Asante sana Mheshimiwa John Paul, padre wetu Father Kithinji na our fifth president Mheshimiwa William Ruto, viongozi wote na Wakristo wenzangu. Bwana asifiwe. Mugeni, mugeni kairi, asanteni. Mimi naitwa Nyoro kutoka kule Murang'a Kiharu, na nimefurahia sana kuja kushiriki katika service ya leo hapa St. Thomas, na the sermon today was very good. Father wetu umetuhubiria na tunatoka hapa kama watu ambao wako blessed. Lakini pia John Paul, unitime nikipata kakitu. John Paul, mimi ningetaka ni promote kwaya ya hapa nikipata kakitu, kwa sababu pia hawa wanakwaya wa hii kanisa wako chojo sana, wana maneno ya kuibia Mungu na kupea kanisa ikuwe na riri, tunaita riri kule kwetu. Muko sawa sana kwaya ya hapa. Mimi ni kuhakikishia vile tumesikia hapa, kwa sababu hata sisi wanasiasa ni binadamu na unapima hewa, unapima hewa. Hapa nikikaa hapa nikipima hewa, mimi naona hata nisiongee siasa, juu ile ningesema ni kama already mnajua, kwa sababu kule kwetu hii maneno tumemalizana nayo. Maneno ya William Ruto, sisi tunangoja kura ihesabiwe, kwa sababu tunampea yote as a block kule kwetu Murang'a. Na kwa hivyo sio lazima niongee mengi. Kwa hiyo mlisikia manifesto yetu juzi. Manifesto yetu ni kuangalia maneno ya mwananchi wa kawaida, tukiangalia mkulima, mwanabiashara, tuangalie wale wako shule. Manifesto yetu inaangazia hiyo, na ndio mliona hata tukitoa wale wengine yao ni maneno ya kupiga mtumba, hii yetu ni maneno ya uchumi. Walijaribu kutafuta kama kuna ubaya kwa manifesto, hakuna hata kidogo. Ile wanasema ati ni mrefu sana, ati tunataka kufanya mambo mengi sana. Mimi nawaambia hauwezi tafuta kiti cha urais na utoe manifesto inatoshana na karatasi moja. Unatoa kitambu kwa sababu manifesto yetu maneno ya Meru iko kando, maneno ya Tharaka Nithi kando, maneno ya Murang'a kando. Na hiyo yote tulikuja tukauliza wananchi, na hiyo yote we promise you we are going to do that by Mungu akitupea hiyo neema ya kutenda hiyo kazi. Mniruhusu nikiwa hapa ya mwisho, ya mwisho kabisa. Mimi ni Mkristo na ningeomba sana, kama kuna kitu naomba mtu apewe na Mungu ni kitu inaitwa humility, unyenyekevu. Kuna ndugu yangu moja wa hapa, na ni ndugu yangu kwa sababu hata ni rafiki yangu. Mimi ningeomba yule waziri Peter Munya, hata kama kuna pahali pengine wakulima wamekosea, hakuna haja uongeleshe wakulima vibaya. Mkulima tu anataka pesa mingi kwa bonasi yake. Kama ni maneno ya kupunguza unga bei, kupunguza shilingi 2, hiyo ni kutukana Wakenya. Apeleke, kwa sababu yeye ni waziri, ako na mamlaka, apeleke bei chini, hata kama hatafikisha ile ilikuwa ya 95, afikishe angalau shilingi 100. Wakenya wafurahie, wakule washibe, tujenge uchumi pamoja. Asanteni sana. Nikirudi Murang'a nisalimiane na niwaambie Meru muko sawa. Mnajua huyu kijana ni rafiki yangu bunge, na tunakaanga na yeye karibu kiti moja. Si mnamwangalia vizuri, angalau apate mwili atosane na hii yangu. Na hii Mithika Linturi na Kathuri Mashinani na Madam Kailemia. Asanteni sana, may God bless you.
Thank you very much. Nachukua nafasi hii kumuita Women Rep.